Baraza la magavana limetishia kufunga shughuli zote katika kaunti na kuwapa likizo wafanyakazi wote kama njia ya kulalamikia wanachodai ni uhaba wa fedha unaotokana na mvutano kuhusu ugavi wa mapato. Kadhalika wametishia kuanzisha mchakato wa kuvunja seneti wakidai imefeli kutekeleza majukumu yake. Hata hivyo, kiranja wa wengi katika bunge la seneti Irungu Kang'ata amepinga wazo hilo akidai kwamba magavana wameshindwa kutumia sheria zilizoko kupata fedha kutoka hazina ya kitaifa. Leila Mohamed analikunjua jamvi la NTV jioni kwa uketo wa taarifa hiyo.
Kutokana na vuta ni kuvute kuhusu hoja ya ugavi wa mapato kwa kaunti, magavana sasa wako kwenye njia panda. Wanasema mifuko yao imetoboka baada ya hazina zao kukauka na sasa hawawezi kulipa mishahara au kuendelea na miradi ya maendeleo. Sasa wanatoa makataa kwa seneti na serikali kuu.
Kufika tarehe 17, kama tujapata pesa, tutafunga kaunti zote, alafu wafanyakazi waende nyumbani kwa likizo mpaka wakati tutapata hizo pesa.
If the county allocation of revenue bill submitted to Parliament for a financial year has not been approved by Parliament or is not likely to be approved by Parliament by the beginning of the financial year, the control of budget may authorize withdrawals of up to 50% from the consolidated fund.
Magavana wanalaumu bunge la seneti kwa masaibu hayo.
We hereby forewarn the Senate that a petition for its dissolution can be initiated by any member of the public through a high court as provided for under Article 258 of the Constitution.
Maseneta nao wamejiondolea lawama.
Anyone saying that this stalemate is the one causing workers not to be paid is not true. We do have a legal mechanism allowing for that.
Sasa magavana wameitaka seneti kusuluhisha utata uliopo kuhusu ugavi wa rasilimali, la sivyo wataanzisha mchakato wa kuvunja seneti wakidai imefeli katika jukumu lake kuu, na hiyo hakuna haja bunge hilo kuendelea kuwepo. Leila Mohamed, NTV.